Jambo lolote ili liweze kufanikiwa ni lazima tuwe na nia katika nafsi zetu. Ni lazima tutie nia, tujue tunafanya jambo hili kwa sababu gani na kwa ajili ya nini. Sisi ni walimu ambao tupo kule mashuleni, tunafundisha elimu ambayo inatusaidia hapa duniani, lakini pia itatusaidia kule ahera baadaye. Lakini sasa sisi ambao ni walimu tulioko kule mashuleni, kama hatutakuwa na nia kwanza, tuzisafishe nafsi zetu. Yaani tunataka tuoshe nafsi zetu kwanza, tuwe na ile imani ya kisawasawa. Ukishaiweka imani ya kisawasawa katika nafsi zetu, tutaona kwamba tunalo jukumu ya kufanya hili jambo. Bila ya kuosha nafsi zetu, bila ya kutia nia katika nafsi zetu, hata tukiendeshewa warsha hatutaweza kufanya jambo. Kwa hiyo tuna kila sababu, tunazo shule 103, hapa tuko shule 44. Kwa hiyo unakuta ni shule ni wanafunzi wachache, na katika hizo shule 44 hazipati yale malezi ya dini ya Kiislamu au maarifa ya dini ya Kiislamu kwa sababu nia zetu hatujaziweka sawa, hatujatia nia juu ya hili jambo. Kwa hiyo niwatake walimu tuweke nia iliyo sahihi, turudi kwenye nafsi zetu, tujitafakari, nini lengo letu, nini matunda ya kazi ninayoifanya hapa duniani na kesho akhera. Kama tutatia nia kwa sawa sawa, tukamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa elimu aliyotupa na nafasi aliyotupa. Niwaambie tu tuna nafasi kubwa sana, lakini hatuijui. Tunafikiria nafasi kubwa ni ya kuwa waziri, ni ya kuwa mbunge, lakini nafasi ya kuwa mwalimu, ya kuweza kutoa maarifa kwa mwanafunzi na yule mwanafunzi akanufaika, akawa ni mwanafunzi au Mtanzania au mwananchi au Muislamu ambaye anajitambua. Ina maana wewe unachuma thawabu pale kwa yule mwanafunzi mmoja leo na kesho akhera.